Vipi watu wangu wa nguvu, ni Alex Mong'are hapa. Karibu sana katika Sema na Alex Mong'are Show, ikiwa ni show ya nguvu, show babu kubwa ambayo siku zote nakuletea vipindi vya kuelimisha, burudani na habari pindi zinapotokea. So kama ni mara yako ya kwanza ya kujiunga na hii channel, na kuomba uweze kusubscribe, pia uweze kubonyeza the bell button ndio uweze kujulishwa ninapokuwekea video nyingine. Hivyo basi siku ya leo nina furaha kubwa sana kwa sababu kwa mara ya kwanza nimeweza kuacquire microphone ambayo nitakuwa natumia kuwapigia ma interviews moto moto. So kama nilivyowaahidi, ma content itakuwa ina flow kwa mbio sana. Na leo katika Sema na Alex Mong'are niko na mgeni mkubwa sana ambaye ni msanii, mwanamuziki ambaye amebobea katika sanaa ya Bongo Music kwa jina la Ajoo. Bwana Ajoo, karibu sana katika Sema na Alex Mong'are.
Nashukuru, asante sana.
Naam, kwanza kabisa Bwana Ajoo, hebu anza kujitambulisha, Ajoo ni nani?
Yeah, my people out there, Ajoo ni msanii. Mi ni msanii wa Bongo Flava, Afropop music. So my music speaks a lot. Sitaki kuongea mengi. Kwa sasa jua tu mi ni msanii. We are going to get to know more as the interview progresses.
Naam, Bwana Ajoo ni jina la usanii. Hebu tuambie jina lako halisi ni nani?
Jina yangu halisi, niko na majina mengi by the way. Real names, official name Joseph Onyango. Kule nyumbani kuna jina wananiita, huku kiusanii pia niko na jina ingine. So whichever name you call me, it's just perfect. Yeah.
Joseph Onyango almaarufu Ajoo. Hebu tuambie mbona ukaamua kujiita Ajoo?
So Ajoo ni jina nimeanza kutumia kitambo, primary. It is my friends, marafiki wangu ndo walikuwa wananiita hivyo. And then nikaamua sasa ikuwe tu official name. Yaani ikuwe tu kama jina ya usanii. Sasa sijui relationship ya Ajoo na usanii, lakini I believe zina match, zinaingiana. Maybe niseme ni a shortcut ya Joseph tu. Yeah, kitu kama hiyo.
Oh, so ni shortcut ya Joseph. Ajoo, naomba uweze kutueleza labda safari yako ya usanii ilianza lini, na maana kwamba wewe ni mwanamuziki. Uligundua lini kwamba unaweza kuimba?
So mimi nimeanza kuimba kitambo nikiwa mdogo, but now professionally ile ya kuingia kufanya kazi ile ya serious, kuenda studio kurecord muziki yangu na kufungua YouTube channel, kushare na mafans outside there. Hiyo nimeanza roughly 20, 2009, late 2019 hapo. So initially nilikuwa na beat drums, I was a drum hitter. Sijui ni drum hitter ama drum beater. Pale nikiwa Sunday school at the age of 9, nikiwa class 3, and then all of a sudden nikaanza kukuwa soloist. I was a soloist in Sunday school, church also since 2012. Then when I went to high school, I stopped singing. I focused on the science and engineering fairs. Then when I came to the university, nikaamua sasa I really got interested in singing. So nilikuwa naimba hizi macover songs za songs zimehit za wasanii kama wa Tanzania, akina Willy Paul, Otile Brown. And then my friends kept telling me that, you know, you have got a good voice, you can sing, why don't you just compose your own songs and try that? Then siku moja nikaamua nikajitungia nyimbo, nikaingia studio, nikaimba, nikaona imetokea. And my people really loved it. So I decided to keep on doing it. But now experience took the larger part of it. So I began to write based on experience. Yeah.
Na umeenda mbio sana Bwana Ajoo. Labda ulisomea wapi? Umesema kwamba pale Sunday school ulikuwa unapiga madrums pale. Labda tupe historia kidogo, ulikuwa unasomea wapi? Shule ya msingi ndio ukaenda shule ya upili kabla ujiunge na chuo kikuu.
Okay, mi ni mzaliwa wa Siaya, so shule ya upili nimesoma Siaya, shule ya Siaya ya kati in Kiswahili, English Siaya Central Primary, and then I went to Barding Boys High School, and then later I joined the University of Embu. Yeah.
So umesoma Barding Boys. Unajua pia mimi nimesoma pale Sawagongo High School.
Kaunti moja tulikuwa, how do we say it in Kiswahili? Tulikuwa tunabishana wabishi katika masomo na sports. Yeah. Yeah. I know Sawagongo.
Okay, you know Sawagongo.
Yeah.
That's where I ate sawa nyoyo, you know, you call it sawa nyoyo, you know. Yeah, where you used to eat githeri saba bana. It's a good place to be.
Yeah, it's a good place.
Labda pale katika shule ya upili, muziki ulikuwa unafanya namna gani?
Shule ya upili sikuwa nikiimba. Shule ya upili nilikuwa more of kusoma, and then nilikuwa science and engineering fairs, science congress. Yeah, nilikuwa na project. Project ilikuwa inaitwa ginger beer as a jet fuel. I was making a ginger soda from ginger, then I ferment it, nikimake ginger beer. After that naenda kwa fractional distillation.
Natoa jet fuel. Yeah, that is what I was doing in a high school.
Sasa ulipokuwa ukisoma pale Barding, labda ulikuwa unatazamia kusomea taaluma gani katika chuo kikuu, na hivi sasa labda mambo yanaenda namna gani?
Nilikuwa nazimia ku?
Ukiwa pale katika shule ya upili, ulikuwa unatazamia kusomea taaluma gani katika chuo kikuu? Ungependa kufanya muziki ama ulikuwa na taaluma gani?
Oh, katika chuo kikuu mi nilikuwa na ile mindset ya work hard to go to the university.
Ni kama hujanipata vizuri. Pale katika shule ya upili, pale Barding.
Oh, yeah, but
Ulipokuwa ukisoma pale, najua watu wanasema mimi nikimaliza ningependa kujiunga na chuo kikuu fulani kisha niweze kusomea taaluma fulani. Sasa ukiwa pale Barding, ulikuwa na azimio ama ndoto ya kujiunga na chuo kikuu kipi, labda uweze kusomea course gani?
Okay, nikiwa pale Barding nilikuwa nataka sana kuenda chuo kikuu cha Embu, of which all my four selections nilikuwa nimemake the University of Embu, so hakuna way ningehepa.
Naam.
And then basically nilikuwa nataka nikuwe lawyer. I wanted to do law.
Naam.
But then masomo ikanipinga kidogo KCSE. Nikaangukia kwenye niko kwa sasa.
Ya hizo ma disappointments zinakuanga real sana.
Kabisa. Nikaangukia kwenye niko. Sasa mimi ni mwalimu and I'm a very happy teacher. I'm proud to be a teacher. Yeah.
Wewe ni mwalimu unasomea labda somo lipi?
Mi ni mwalimu wa Kizungu. I'm a teacher of English and literature.
So we share a lot in common kwa sababu pia mimi ni mwalimu wa Kizungu bana. Pia mimi nimesomea walimu.
Unaona hapo literature we have got very many things in common. Talanta ipo, people are talented there, everything is just flowing on good. So I love the course and I love everything associated with it. Yeah.
So umesema kwamba ukiwa pale katika shule ya upili ya Barding, labda haukuwa unafanya muziki sana. Lakini ulipojiunga na chuo kikuu cha Embu ndipo ulianza muziki.
Naam, naam.
Labda safari ya muziki imekuwa namna gani ulipoanza, labda ilikuwa namna gani? Hebu tupe tu uondo.
Okay, safari ya muziki venye nilianza, there is that ka over enjoyment, you know you are doing this for the first time. Nimeenda pale studio Embu Town, nimetembelea studio mingi, nikafika studio ingine inajiita Influence Media Records. Kufika pale nikaambiwa ngoma moja 7000. At that moment I don't have that money, but then I have got that pressure like I really want to do it. So nikaenda pale nikaanza kulipa madeposit. I remember I paid that money in 4 installments, I think so. Nikaenda nikarekod wimbo wangu wa kwanza, Chaguo Langu. Ikafanya vizuri sana, watu walipokea, produced by Hope Music. He was a producer by then in Influence Media Records, but right now ako na studio yake Big Beats Records. Yeah. So that is where it all started. After that nikaona watu wamependa muziki and nilikuwa na ile urge ya kudo more. Yeah? And then this song is a love song. So I did this song because at the moment pia nilikuwa na girlfriend, you know, sasa unataka kufurahisha girlfriend, unapiga love song.
So tuseme hiyo ngoma ulidedicate kwa mshikaji wako?
Kitu kama hiyo, lakini sasa sikutaja jina, unaona. Kwa mjanja kidogo.
Kwani kuna wengi ama nini?
Si ati niko na wengi, ni ile yenye unajua you never know what tomorrow beholds. Unaweza kuwa umemtaja jina alafu akuache, sasa majirani watakuangalia aje? How will the society view you? Yeah, that is what we try to escape.
Okay.
So after that, kama kawaida ukishapendwa unaachwa na una move on. So I got that feeling and then I got inspired, nikaandika my second song inaitwa Nimekataa, which is a love heartbreak song. The song really did well. That is the song that introduced me to most people.
Yes.
Hiyo ndo song ilifanya like watu wengi wanijue. Nikaitwa hadi some interviews, some big interviews like in Mwendani FM, Uvoro TV and many others.
Naam.
And then after that I came up with another song called My Angel. My Angel is a love song. This one I was now just doing it because I had now realized that niko na talent and I can write more good music. After that I did another song inaitwa Sweetie Number One, which is also available on all social media platforms. And the latest project nikafanya Mia More, nikashutia video which is also doing well at the moment. Yeah.
Hivyo basi katika ngoma zako zote ambazo umeweza kufanya kufikia sasa, kuna yenye umefanya collab ama zote ni zako peke yako individually?
Collaboration nimefanya mingi, mingi tena na wasanii wakubwa.
Naam.
Nimefanya collaboration na Shutterboy.
Naam.
Shutterboy ni msanii mkubwa sana, unaweza ingia pale YouTube, angalia at official Shutterboy, utapata kuna projects kama Special, One in a Million, Mona Mo, and Thank You Love pia ni latest project yake.
Naam.
So nimefanya collabo 4 na Shutterboy, of which tumetoa tu moja inaitwa Sweetie Number One. Bado kuna big surprises that are yet to come. Nimefanya collabo na wasanii wengine ambao sitawataja, Lakini collab
Mbona usiwataje jameni?
yani nataka ikuwe surprise kwa watu.
Oh, bado hujatoa hizo mangoma bado?
Sijazitoa kwa sasa. Nimetaja Shatta Boy juu kuna ngoma nimetoa na yeye na bado kuna zingine na tuna plan kutoa. Yeah.
Naam, sasa Ajoo, katika safari yako ya muziki, ni msanii yupi ambaye unatazamia kuwa kama yeye ama who is your role model in music industry?
Okay, my role model in music industry, I believe every musician that is doing something relevant, anaandika relevant music, that is good music, something that can be copied can be my role model. Basically, mimi, my dream is just to make it. I just want to, yani I just want my message ifikie watu. So nikitoka outside the country, maybe I'm looking at people like Harmonize, TZ, Rayvanny, Diamond, they're really doing good job. Tukirudi ndani ya nchi hapa, tuko na Otile Brown, Willy Paul, and then there are also some underrated musicians like Kelechi Africana, Masauti. They are doing very nice jobs. So hao ndio wenye naweza sema I want to be like them. Yeah.
Na so umesema hapa jijini Kenya mtu kama akina Otile Brown hao ndio unatazamia.
Naam. Naam.
Labda katika hizi ngoma zako umesema kwamba unaangazia sana masuala ya mapenzi. Je, ni kutokana labda ni kipi ambacho mbona unaangazia mapenzi sana, mbona si jana nyingine?
Aha. Nimesema first I've said that I write my music out of experience.
So out of experience. Na kuna zile ngoma ambazo labda ni za heartbreak. Je, uliandika baada ya kuachwa ama kuliendaje?
Heartbreak obvious. Unajua for somebody to write a heartbreak song yenye iko na, yani yenye inagusa, yenye iko na that which can make somebody feel it. Lazima ukuwe ume experience it. So that is what is happening. Even currently niko na heartbreak song inaitwa X Live. Nitaachilia hivi karibuni, pia nimerecord. The rest of the songs naandika out of experience, but si ati nimefocus sana na love song na love heartbreak songs. Niko na nyimbo ambayo inaongea kuhusu tu life, yani telling people to mind their business, to leave you alone. Yeah, of which is also a collaboration with a special artist. I'm going to reveal it later.
Umesema kwamba ngoma zako nyingi zina come through out of experience, ndio? Na umesema ile ambayo iko jikoni ambayo unapika hivi sasa ni heartbreak. Je, pia umeachwa ama tuache kuspeculate?
Si ati iko jikoni inapikwa hivi sasa, iliandikwa kitambo, ni vile haijatolewa.
Okay.
So at the moment that which happened happened. The song was written and it was recorded. So ni mipangilio tu ya management. Manager akisema tufanye hivi, tunafanya hivi. Sasa unajua nafuata kenye manager anasema.
Okay.
Sitoi tu, niko na management.
So you have a manager?
Yeah, I have a manager.
Who are your managers?
So my manager is also, yani is also somebody like me. We are just people of almost the same caliber. Ni mtu amejitokeza tu akaona, I believe if we can work together, we can take this talent somewhere. Anaitwa Manager Nash. Yeah.
Manager Nash.
Yeah, Nash. And I believe you know the guy.
Yeah, namtambua.
Yeah, he's my manager. And we are working well. We are doing very many amazing projects behind the bars. And we believe that one day the country is going to know what we are doing.
Yeah, that's a very good dream and ambition. Je, Ajoo, katika umesema kwamba katika hii nyanja ya muziki kuna wale wasanii ambao unatazamia kuwa kama wao.
No.
Na leo ungepewa nafasi uchague msanii mmoja ambaye upige collab na yeye. Ni msanii yupi ambaye labda ungependa kupiga collab na yeye lakini hujapata nafasi ya kupiga collab na yeye?
Tuseme hapa Kenya ama anywhere around the world?
Tuanze na hapa Kenya ndio labda kimataifa ndio uweze kumtambua.
Hapa Kenya maybe tupige na mtu kama Bahati ama Willy Paul. I have a reason of choosing them over the others because you know these are people, they are famous and they are popular. There is a difference between being famous and popular. I believe you know that.
Yes.
Juu Bahati ni mtu mwenye hata akiimba tu wimbo inakaa hivyo hivyo, watu watasema hana content. Lakini ni yeye ana control social media, unaona?
Okay.
So ni mtu mwenye hata nikipiga naye ngoma moja na believe hiyo ngoma itanipeleka on another level, you see.
Yes.
Mtu kama Otile Brown ni mtu mwenye ana believe on hard work, yani anataka yeye apige kazi ijiuze. Atapiga ngoma na hata struggle sana kuipeleka. So tunaweza kuwa tumepiga ngoma na haijaenda sana, lakini Bahati tukipiga ngoma nitakuwa nimetambulika, unaona? Yeah.
Na kimataifa, katika ulingo wa kimataifa?
Kimataifa, you know, some dreams might be impossible to achieve, but then we can just talk about them. Maybe people like Burna Boy are doing really good.
Yes.
People like Diamond Platnumz, yeah, and the rest.
Yeah, you have to keep dreaming. You know, you can't say that the dream can't be achieved. You have to keep on dreaming ndio uweze kutimiza ndoto yako.
Yeah, I believe that. Yeah.
Labda katika safari yako ya muziki, ni changamoto zipi ambazo umeweza kukumbana nazo?
So hapa kwa muziki unaweza anza mpaka uache. So changamoto zipo. Unakuta okay, let me talk about the first one. The first one, which is almost common to every upcoming artist.
Naam.
No, I'm not an upcoming artist, but I'm saying at the moment I was upcoming. Money, capital, do, kutafuta pesa. Unajua unaenda studio, mtu anakuambia 7000, 10,000 ama nini, unajiuliza utaitoa wapi?
Naam.
Yeah. Sasa hiyo ni challenge number one. Challenge number two, umetoa nyimbo. Yes, it is not going to pay instantly. How do you want to keep this pace? Utaamini, how do you want, unataka kuamini mafans aje that you can do this thing? That is also another challenge, kupata mafans such that ukuwe na fan base yako, like you can just wake up one day, utoe ngoma and still people view it. That is also another bigger challenge. Then you can be going for shows, wanakunyanyasa shows. Like I remember there is a show that we did here in Embu. I don't want to talk about it that much, but kuna pesa ilitolewa wasanii wapewe, kikaenda tu hivi hivi, the management.
Ni show gani hiyo?
There is a big show that happened here in Embu.
Yes.
I don't want to talk about, I don't want to reveal much about it, but there is a No, I'm not.
Just give us an hint, please.
For security purposes, let me leave it at that point. You are highlighting the challenges.
Okay, yes.
Yeah. So another challenge, people think that now that you are an artist, you have money, you are well off. Hata ukiomba hata mtu akuchangia hata so ama hata niseme umesema hata uko njaa, mtu akubuyia hata lunch, they cannot believe. Yeah, they cannot believe. They just think, ah, huyu ni msanii analipwa, uko na pesa nini. So we suffer behind the bars. So you also tend to keep that spirit of kukuwa msanii.
Naam.
Unataka utafute nguo, upige luku, but behind the scenes you know the sufferings that you are undergoing through. Yeah, that is also another challenge that most artists will not speak about. When they come to social media, they want to shout, "Yo maniga, how are you," nini, and change how they speak, but then wakirudi kwa manyumba zao,
Yes.
kuna kitu huko.
Things are very different.
Yeah, things are very different.
Na katika kama wewe mtu ambaye labda uko katika social media ama you are a public figure, sometimes there is public trolling ambapo labda katika mitandao ya kijamii umepost kitu pale, watu wanapenda zile negative comments. Ushajipata katika hali kama hiyo?
Naam, nimejipata kwa hali kama hiyo.
Naam.
And what I always do, yani I just assume kwanza those comments keep me going.
Yes.
Unajua behind, for you to be successful, you must not go through a smooth way. Lazima kukuwe na vitu kama hizo, the rough way. Rough way lazima ikuwe ndio ukuwe successful. Ukikuwa tu successful smoothly, then it's not that you are not, let me say you are not going to enjoy it that much. Yeah, so vitu kama trolling hizo hizo tumezoea, ziko hapo. Yeah.
Na Bwana Ajoo, kwa sababu umezamia katika masuala ya muziki na pia wewe ni mwanafunzi, labda how do you balance education and music?
Education and music, these are two different things. The Bible says, "Give Caesar what belongs to Caesar and to God what belongs to God." When it is time for education, you dedicate it to education. When it is time for music, I do my music to my best. So that is how I balance it. I don't go to school throughout, and then I don't have classes throughout. I can even decide to spend maybe let me say my weekends working on my music and my writings, and then my weekdays I work on my school. Yeah, that is how I do it. Yeah.
So in short, the music doesn't affect the academics and the academics don't affect the music.
They don't affect each other. They are two different disciplines. Yeah.
Kwa sababu Bwana Ajoo, natambua kwamba kuna familia nyumbani kule, kuna pale ambapo unakotoka, si ndio? Labda wazazi wako ama jamaa zako walipotambua kwamba una kipaji cha kuimba, labda walichukuliaje mambo ya talanta yako?
Surprisingly, watu wa nyumbani hawajui naimba. I want it to be like a surprise to them. Yeah, they don't know. I don't tell them. Wanajua tu.
So unasema hivi sasa jamaa zako hawajui kama unaimba?
Hawajui, they don't know. I'm only looking for a fan base hapa Embu kwanza, and then if I get back there, and maybe I don't know, but maybe kuna few wenye wanajua, but as on my side sijawaambia. They don't know. I don't think they know.
Mbona usiwaambie? Kwa sababu labda kama unawaambia wanaweza kupatia support ambayo itakuwezesha kukuza kipaji chako.
I don't believe so. Yeah.
So what are you suggesting? Maybe if you tell them watakwambia waache sanaa ama vipi?
Hapana, they cannot control what I'm doing. Hawawezi wakaniambia, ila I want it to be like a surprise.
Yes.
That is the point that I'm arguing about. I want it to be a surprise to them. Yeah.
Sasa katika miaka 5 ijayo, wewe kama msanii unajiona ukiwa wapi katika sanaa ya muziki?
Miaka 5. Hey, I want to be at the top, by the way. In the next 5 years, I want to be at the top.
Yes.
Nataka nikuwe nime make it in this music. I want my music to inspire people in the next 5 years.
Yes.
Like I just want to do more and more such that in the next 5 years nikuwe among the topics to be discussed.
Yes.
Yeah.
Now, in the Kenyan government, we have a Ministry of Youth, Gender and Sports. Do you think that the government is doing enough kuona kwamba ina support wale watu ambao kuna vipaji kama wewe?
About the government, let me not comment about the government.
Yes.
Yeah.
Okay, so huwezi kupeana comment unaona kama serikali inafanya ya kutosha ama huwezi, you reserve your comment?
Let me reserve my comment because maybe on their side maybe they think they are doing something, maybe by helping those who are their close allies, or maybe by helping a bunch, a punch. No. So on my side, I don't have to comment about it. I just want to go my own struggles and make my own way.
Okay, that's good. Bwana Ajoo, hapa nchini Kenya pia tumeona kwamba wasanii wengi, wanamuziki na pia wale waigizaji, labda kabla watoe ngoma wanapiga kiki pale, hiyo ku cloud chasing. Do you think, have you ever done that? Ama do you think, what's your take on the cloud chasing among the Kenyan artists?
Whichever way that keeps you surviving in the industry, if it is legal, it's not going to interfere with anyone.
Yes. Yes.
Do it.
Hivi majuzi tumeona mchekeshaji ERIC Omondi akisema kwamba wasanii wa Kenya hawafanyi enough, yani wako tu chini sana. Akasema kwamba they need to pull up the socks kuona kwamba wanaenda katika ligi ya kimataifa. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli za ERIC Omondi?
Okay, cha kwanza ningesema there is a difference between music and comedy.
Yes.
Yeah. Number two, maybe to speak the truth, most of Kenyan artists wenye washa make it, unaona siku hizi yani they don't really sing like venye walikuwa naimba before. So maybe at some point anasema ukweli. Yeah. But let them try give these rising artists. Kuna wasanii hapa wenye wamekuwa underrated but they are really doing good music that can take Kenya somewhere.
Okay.
So let me just say that I side with ERIC Omondi 50, and then at some point I also don't side with him because these are
Hivyo ako na kaukweli kidogo.
Ako na kaukweli half na kauongo half.
Because comedy and music are two different things.
They are two different things.
Okay.
Yeah.
So Bwana Ajoo, kuna yule msanii pale nje labda pia kuna kipaji, angependa kuimba, anahisi kwamba anaweza kuimba, ajue aanze nini. Unaweza kumwambia nini wewe kama msanii ambaye pia japo ni chipukizi, labda kuna yale mambo ambayo umeyafanya ambayo yanaweza kumsaidia pia aweze kuanza safari yake?
Aha. Unajua, for me I believe that I'm a go-getter. So that person who really wants, uko na passion, you want to sing, you have got that talent.
Yes.
Be a go-getter, chase your dream. Najua kuna changamoto utapitia, lakini those are to strengthen you, to make you grow hard and to make you go through everything.
Yes. Yes.
So don't lose hope, we chase your dream. One day you will be somewhere. Yeah, that is what I can say.
Yeah, that's very powerful, Bwana Ajoo. Na wewe ni msanii ambaye pia licha kwamba unaimba, je, ngoma hizi ambazo wewe unaziandika, je, unaziimba, je, zote unajiandikia ama kuna zingine ambazo mtu anakuandikia kisha unaziimba?
Venye nilisema mwanzo, I do my music out of my own experience. So mtu mwingine haezi ona kitu na experience ama nikimwelezea hataandika na ile hisia yenye mimi mwenyewe niko nayo. So I write my music myself.
Okay.
Yeah.
Labda pale nje kuna fan pale anashangaa huyu Ajoo ni nani? Labda kama anaimba hizi ngoma zake katika mitandao ya kijamii tunaweza kumpata kumpitia wapi?
Oh. Katika mitandao za kijamii, all streaming platforms, Ajoo, A J O O. Ukiingia Instagram, it's underscore Ajoo Ke, it's underscore Ajoo Ke. Twitter, Ajoo Ke, TikTok, Ajoo Ke 2. Kila mahali iko tu hivyo tu. Yeah.
So watu wangu, kama mlivyosikia, katika mitandao ya kijamii ni Ajoo, just follow him, msupport. Hiyo ndio njia moja ambayo tunafanya kuona kwamba tuna support the upcoming artist ili nao pia waweze kutimiza malengo yao na kuona kwamba pia wana impact to the society positively. Lakini kabla tuweze kumaliza hii show, watu wangu, pia naomba muweze kusubscribe to this channel ya Sema na Alex Mong'are. Lakini kabla tuondoke, nitakuwa nimefanya kosa mbaya sana kama Ajoo atatoka kwenye Sema na Alex Mong'are kabla angalau hajatuonyesha ile kazi ambayo anafanya. So Ajoo, sijui tuimbia ngoma gani kabla tumalize show?
Ngoma naweza imba ngoma yeyote tu, maybe So I don't know how to do it. Should I go through my playlist?
Yes, just check on it, yeah, and then you select on one of the songs ambayo tutakuwa tukichezea before tuondoke. So watu wangu, huyu ni Bwana Ajoo, ni mwanamuziki ambaye mnoma sana. Kwa hakika napenda kazi yake, ni safi sana. Sauti yake tamu nyororo ambayo kwa hakika inaweza kumtoa nyoka pangoni. Msanii ambaye tu hajapata platform ya kuona kwamba angalau anaweza kukuza kipaji chake, pia aweze kuimpact kwa sababu ngoma zake kama zote ziko na message bana ye. So unless tumpatie support ndio mambo yatakuwa matamu tena zaidi. So Ajoo, uko ready? Haya basi, twende.
Sasa what I'm going to do, I'm going to play an instrumental ya one of my songs inaitwa Nimekataa. Then I sing along the instrumentals. I believe you're going to enjoy it. Huh?
So amesema nataka kupiga natural, hakuna mambo. Acha tusikie sauti bana ye. Let's enjoy.
Hey. Ah, hey, hey, hey. Hey. Donda langu lilopona limekuruza tena, kuta mimi nilojenga limebomoka tena, hata shimo niloziba limefunguka tena, yani shida zangu zilokwenda zimerudi tena, yani mie mie Ajoo, kosa gani nilotenda, nimetekwa na penzi. Mie mie Ajoo, kosa gani nilotenda, nimetekwa na penzi. Eti wa kwanza nilimfuata na nikampata, kisha baadaye akasepa na akaniacha, wengine nikawafuata na nikawapata, kisha baadaye wakasepa na wakaniacha. Oh no, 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 nimekataa, oh no, nimekataa, wengine mi sitawafuata. Hey, yeah, nimekataa, nimekataa, wengine mi sitawafuata. Mvumilivu hula mbivu, misemo ya wahenga, yote haya niliyafanya, sikujua utanilenga. Penzi yetu niliyatunza, ukaamua kuyatenga, yani majirani wanicheka, wamefurahi nimetendwa, yani mie mie Ajoo, kosa gani nilotenda, nimetekwa na penzi. Mie mie Ajoo, kosa gani nilotenda, nimetekwa na penzi. Eti wa kwanza nilimfuata na nikampata, kisha baadaye akasepa na akaniacha, wengine kawafuata na nikawapata, kisha baadaye wakasepa na wakaniacha. Oh no, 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 nimekataa, oh no, no, nimekataa, wengine mi sitawafuata. Ah, nimekataa, nimekataa, wengine mi sitawafuata. Yes.
Manze, nilipoambia manze, jamani mnoma sana kama ulivyosikia manze, hapa hajatumia kitu, ni instruments tu na sauti yake bana, lakini bado anatesa bana. This guy is really talented, why tumsupport? Kama ninavyowaambia siku zote bana, this Sema na Alex Mong'are show ni show ambayo inawapatia jukwaa wasanii chipukizi ili waweze kuonyesha vipaji vyao, kisha baadaye tuweze kuwashika mkono, angalau pia waweze kusaidika wanapozidi kujituma kuona kwamba vipaji vyao vinalipa. So thank you so much watu wangu, pia ni kuhimiza bana, I'm on the road to kufika pale 1000 subscribers. So manze, peke yangu sitaweza, lakini kama watashikana mkono, najua kwamba tunaweza kufika pale. So msahau kusupport jamaa wangu Bwana Ajoo katika mitandao yote ya kijamii ni Ajoo, au sio Ajoo?
Naam, katika mitandao zote za kijamii Ajoo, AJOO, YouTube Ajoo, kila mahali. Yeah, support good music. Yeah, and maybe before I forget, maybe nipige shout out to my friends, my good fans who are watching these, fans wa Alex Mong'are, my fans, and all the fans outside the world, those who are happy with what you are doing, you are really loved.
We appreciate what you are doing. Keep supporting us. Then shout out to my number two, my brother G, my G, official Shatta Boy, a very good artist. I believe that one day you also call Shatta Boy here.
Yeah, bila shaka nitamkaribisha.
Yeah, ni msanii mkubwa sana, tumefanya projects kadhaa. Yeah.
Ajoo, before tuondoke, one last thing before tuende. Nisema ni ukiimba ni mara ya mwisho. Hivyo basi naona kwamba director ananiambia kwamba muda umeyoma, naomba tuweze kumalizia hapo kwa sasa. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Alex Mong'are. Please, kama hujasubscribe, please click the subscription button uweze kujulisha napokuwekea video nyingine. Hadi wakati mwingine, mie ni Alex Mong'are na hii ni Sema na Alex Mong'are. Goodbye.